Karibu mtazamaji, tudunde viwanjani. Zaidi ya wanariadha na makocha 4,000 kutoka kaunti za Nandi, Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet wanatarajiwa kusajiliwa kwa njia ya kidijitali kama njia moja ya kurahisisha huduma kwa wanariadha wote nchini. Na akizungumza kwenye zoezi hilo linaloendelea katika uga wa Eliud Kipchoge Complex mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi, katibu katika shirikisho la riadha nchini Bonde la Ufa Kennedy Tanui amesema usajili huo utazuia baadhi ya makocha ambao wana nia ficha ya kuwahusisha wanariadha na dawa za kutimua misuli. Na aidha, wanariadha ambao hudanganya miaka yao ya kuzaliwa kabla ya kushiriki kwenye mashindano mbalimbali pia wamelengwa bila huruma katika zoezi hilo ili kuboresha hali ya michezo nchini.
All coaches who have trained and are serving athletes in Nandi must register. All in not in Nandi alone, but throughout the country in Kenya. We register all coaches such that we can eliminate the rogue coaches that you have been hearing. There are those coaches, briefcase coaches, who are only here for other purposes, like bringing illegal or illicit drugs for our athletes. Having this data bank will help us a lot because every athlete will be tied to a coach. And if it's not a professional coach or does not serve the interests of the athletes and doing bad things, we'll expel them out of this country.